Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Salim, hali yako ndugu yangu?
Naam. Nashukuru alhamdulillah.
Habari za miaka?
Vipi na wewe? Tukimbia Sheikh.
Hata si siku wakimbia, ila tu ni mambo mambo hapa na pale, lakini walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kama utaniruhusu moja kwa moja tuweza kuanza kipindi, lakini kabla ya kuanza, ila tu nataka tuafikiane mwanzo
Naam. Aha.
mpangilio wa kipindi, kutakuwa na masala ama hakutakuwa na masala?
Upendavyo wewe Sheikh. Ingawaje unajua kwamba wasikilizaji wetu maswali siku zote wanayo.
Hawakosi.
Aha.
Mashallah, Mungu awabarikie na awazidishie.
Naam. Amin.
Kwa hivyo tutakuwa na kama jisaji moja zima ili kuweza kuzungumza kwanza,
Inshallah.
kisha baada yake tuweze kutoa kama nusu saa ama saa mpaka saa 4 mwisho.
Naam.
Tayib, basi wacha tuzungumze darasa ya leo kuhusu fadhila za mji wa Madina, kisha baadaye tutaingia katika kupokea masala biidhnillah taala.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, tukiingia katika unwani ya darasa ya leo, fadhila za mji wa Madina. Fadhila za mji wa Madina ama fadhila za msikiti wa Madina. Wakati tunapozungumza mada kama hii, ni vema kuelewa ya kuwa si mada ndogo, na ili tulifahamu hilo, Al-Imam Nuruddin As-Samhudi alayhi rahmatullahi ametunga kitabu akiita Wafaul Wafa bi Akhbari Dar al-Mustafa, na ni kitabu kikubwa chenye juzu 4. Juzu 4, kitabu kipana kikubwa na kina juzu 4, volume 4. Na katika kitabu chote hiko cha juzu zake zote 4 amezungumza fadhila za mji wa Madina.
Akianza na majina ya mji wa Madina akayahesabu, na wengine wakafikisha zaidi ya 1000. Akaingia katika masala ya kwamba Madina ni haram kama haram ya Makka. Kwa hivyo ni mada ambayo ni pana na ni ndefu, walakin hakuna ambaye atakuwa ni bora wa kuueleza mji wa Madina na kuueleza msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fadhila zake zaidi yake yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Allahumma illa hii mada tuigawanye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuzizungumza baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zinazozungumza fadhila za mji wa Madina kwa jumla na zinazozungumza fadhila za msikiti wake Bwana Mtume Muhammad hasa. Itakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni suala ambalo lazungumzwa na ulama kati ya mji wa Madina na mji wa Makka ni upi bora? Yani bora zaidi ni upi, Makka ama Madina? Hii ndio itakuwa sehemu yetu ya pili ambayo tutafunga nayo kipindi, tukitarajia kupokea masala utakaokuwa nayo wewe unayetusikiliza. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amezungumza hadithi nyingi kuhusu mji wa Madina, na mji kama hunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimchagulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi ya Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam qala, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, Allahumma inna Ibrahima harrama Makkata faj'alaha harama wa inni harramtu al-madinata haraman ma bayna ma'zimayha alla yuhraqa fiha damun wala yuhmala fiha silahun liqitalin wala tukhbata fiha shajaratun illa li'alafin. Mtume alayhi salatu wasalam kwanza aufanya mji wa Madina katika masala ya haram iwe ni sawa sawa na Makka. Yani ikiwa Makka ni haram, haram ya Makka, na Madina pia iwe ni haram. Na mara nyingi huwa tukosea wakati tunapozungumza kwamba mimi nimeenda kuswali haram, wakati mtu yuko katika mji wa Makka, nimekwenda kuswali katika haram, basi mtu hufahamu kwamba lazima awe ameingia ndani ya msikiti, msikiti wa Makka, ama ameingia katika sahanul Kaaba pale watu wanapotufu. La, ukiswali Makka wewe umeswali haram, kwa sababu Makka yote ni haram. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaifanya Madina yote iwe ni haram, akisema Allahumma inna Ibrahima harrama Makkata faj'alaha harama. E Mola, Ibrahim al-Khalil alayhi salam aliharamisha Makka akaifanya ni haram, sehemu tukufu pa kuheshimiwa. Wa inni haramtu al-Madina, na mimi nimeiharamisha Madina, bimaana nimepafanya ni sehemu patukufu, haraman ma baina maazimaiha, kwa sehemu zake zote, yani baina ya majabali yake ambayo ni hududi zake, mipaka yake Madina. Alla yuhraqa fiha damun, kusimwagwe damu, heshima yake ipatiwe mji kama huno. Wala yuhmala fiha silahun liqitalin, wala kusibebwe silaha kwa ajili ya vita. Wala tukhbata fiha shajaratun illa li'alafin, usisumuliwe ama usingolewe ama usikatwe mti isipokuwa kwa ajili ya malisho ya wanyama. Kwa hivyo Madina kwa jumla Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaiweka ama akaifanya ni haram, kama vile Ibrahim al-Khalil alayhi salam alivyoufanya mji wa Makka ni haram. Na haramul Madina ni ma baina al-harrataini, baina ya majabali mawili yale, sharqan wa gharban, Wama baina airin ila thaurin yumnan wa shimalan, yani baina ya mashariki na magharibi majabali mawili yale ambayo yamezunguka mji wa Madina, na upande wa kusini na kaskazini ni majabali mawili kadhalika yanayojulikana Thaur na Air, kama hadithi ilivyothubutu katika Sahihi Muslim, almadinatu haramun ma baina airin ila thaurin, kwamba Madina ni haram baina ya Air ila Thaur, ni majabali ambayo yajulikana kwa wale ambao wamekwenda katika mji wa Madina, huwa wakenda wakiyatembelea majabali mawili kama haya. Sayyidina Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu ardhah asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qala ma baina labataiha haramun, sehemu ambazo ziko kati ya majabali yake mawili Madina basi ni haram. Ukishaingia ndani ya mji wa Madina hufai kuzusha vita. Ukishaingia ndani ya mji wa Madina hufai kumwaga damu, hufai kuua. Ukishaingia katika mji wa Madina hufai kufanya lolote la ushari. Ukishaingia ndani ya mji wa Madina hufai kung'oa hata mti ila kwa ajili ya malisho ya wanyama. Hii ni fadhila ya kwanza. Wakati anapozungumza mwenye kuzungumza kwamba Makka ni bora kwa sababu Makka ni haram, basi atajibiwa kadhalika kwamba Madina pia ni bora na Madina ni haram. Bal haram ya Madina tuweza kuifanya ni bora zaidi kwa sababu iliwekwa na Bwana Mtume Muhammad, yani binisbati according to yule ambaye aliweka alifanya hiyo ni haram. Makka iliyofanywa alifanya ni haram ni Ibrahim alayhi salam, na Madina alifanya ni haram ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Miongoni mwa fadhila za mji wa Madina ni kuwa majina yake ni mengi na yote ukiyatizama ni mazuri, na wenyewe wakwambia kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, kwamba kuwa na wingi wa majina yajulisha utukufu wa yule ambaye aitwa yale majina mengi. Na Madina yaitwa Taiba na Taba, kama hadithi ya Fatima binti Qais, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akisema hadhihi taibatun hadhihi taibatun hadhihi taiba, yani almadina, akikusudia mji wa Madina. Kuyatondoa majina ya mji wa Madina ni mengi, na kama nilivyotanguliza baadhi ya ulama wametondoa wakafikisha majina 1000 na baadhi yao zaidi na wengine chini ya hapo. Mji wa Madina kuwa na majina mengi ni kuonesha utukufu wa mji kama ule. Allahumma illa katika suala la majina ya mji wa Madina ni sehemu moja tu, ama ni jambo moja muhimu la msingi tunataka tulielewe, kwamba mji kama hunu kwanza ulikuwa ukijulikana kwa jina la Yathriba. Alipokwenda ama ulipokanyagwa mji hunu na babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, ukabadilishwa jina ukaitwa Taiba. Alipoingia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ukawa utaitwa Al-Madinatul Munawwara. Al-Madinatul Munawwara. Yathriba ilijulikana toka wakati wa nyuma kwa jina lake hilo, kwamba hapa paitwa Yathriba, sehemu ambapo palikuwa pakiishiwa ama walikuwa wakiishi sehemu kama hiyo makabila mawili maarufu, Ausi na Khazraji. Kisha baada ya Ausi na Khazraji wakamiminika katika mji kama huno Mayahudi, baada ya matukio marefu ya kitarehe yaliyopatikana katika mji wa Palestine na katika Al-Quds Sharif hasa, kwa matukio kadhaa ambayo yalitukia toka wakitumiliziwa mitume alayhi salam kuwajenga katika imani Mayahudi ili waweze kusimama na anayoyataka Mungu na Masjid al-Aqsa iwe chini yao. Lakini kila wakitumilizwa mitume ni kama Qur'ani inavyotueleza, walikuwa wakiwaua, wakiwaasi. Mwisho wakamuua Sayyidina Yahya alayhi salam Na Sayyidina Zakaria alayhi salam, na walipotaka kumuua Nabiullahi Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rafa'ahu Allahu ilayhi, kwa sababu hawa ni mitume watatu waliokutana katika wakati mmoja, Sayyidina Zakaria, Sayyidina Yahya na Sayyidina Isa alayhi salam. Walipokuwa wataka kumuua na Nabii Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rafa'ahu ilayhi, shubbiha lahum, walifananishiwa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawaletea mtihani, wakaingia wale Waromano wakawakanyaga kanyaga, baada ya kwamba wameshindwa kujitetea kwa madhambi walioyafanya, walakini walisoma katika Taurati sifa za Bwana Mtume Muhammad, na kwamba mtume wa akhiru zaman atashukia katika ardhi dhati nakhlatin, yani katika ardhi yenye mitende ambapo ni Yathriba. Ndio chanzo cha Mayahudi na wao kushukia katika mji wa Madina kutoka Filastini, wakaenda matumbo matatu yale ambayo yajulikana katika tarehe, Banu Quraidha na Banu Qainuqa na Banu Nadhir, lakini wenyewe wa asili ni Ausi na Khazraji. Kwa hivyo kwanza ilikuwa ikiitwa Yathriba, kisha ikaja ikabadilika ikaitwa Taiba, kisha ikabadilika ikaitwa Al-Madinatul Munawwara. Kisha ikaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akakataza kabisa mji wa Madina kuitwa Yathriba. Ukiuliza basi mbona Qur'ani ya tumia jina kama hilo, ya ahla Yathriba la muqama lakum, pale sikuitwa jina, pale ni kutolewa hikaya kwamba kulikuwa matukio kadhaa na wakaambizana maneno kama haya. Lakini ukitaka mji wa Madina iite Taiba, ama iite Taba, ama iite Al-Madina, ama iite Al-Mahfudha, ama iite majina yale ambayo kwamba yamethubutu katika hadithi wanavyuoni walioeleza. Madinatul Munawwara kuitwa Taiba kwa research ambayo imefanywa na ulama ni kwamba atakayekuwa aishi katika mji kama ule kwa maisha ya milele ikawa ndio mkazi wa pale, ama atakayeishi kwa muda mfupi sana, basi atapata maana ya taba ama maana ya taiba ambayo yatokana na atib, kunukia kwa uzuri, kwa sababu ya utohara wa ardhi yake na utohara na usafi wa wale wanaoishi pale. Baadhi ya ahlul ilmi kama nilivyoeleza, walifanya research, walifanya bahthi, wakasema kwamba tumejaribu na tumeuliza wengi wanaoishi katika mji wa Madina, na wengi waliokwenda wakakaa kwa muda mchache wakarudi. Je, wewe katika mji wa Madina wakati katika kipindi ulichoishi ushawahi kusikia harufu ya takataka ama harufu mbovu kama unavyosikia katika miji mingine? Wote wakasema la, wallahi hata siku moja hatukujaliwa kusikia harufu ya takataka ama harufu mbovu, harufu ya kuchukiza. Je, katika upande wa matumizi, yani kuspend kwako, asema wallahi namna tulivyospend katika mji wa Makka ama katika miji mingine, basi Madina tunaona tutumia kitu kidogo na kuna baraka kubwa ndani yake. Yadhihiri maana ya Taiba na maana ya Taba, na haya ni marefu ambapo ulama wameyajadili kwa kirefu sana, lakini ikutosha ya kwamba ni sehemu ambapo kwa majina yake ndivyo unavyopata sehemu kama hiyo wakati ukiwa utakwenda kuishi. Miongoni mwa fadhila za mji wa Madina ni kama vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyozungumza kwamba imani huwa ikikimbilia na ikijihifadhi katika mji wa Madina kama mfano wa nyoka anavyokimbilia na anavyojificha katika tundu yake. Innal imana la ya'rizu ila almadinati kama ta'rizu alhayyatu ila juhriha. Miongoni mwa fadhila za mji wa Madina ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema yoyote ambaye atasubiri kwa shida na taabu ambayo ataipata ndani ya mji wa Madina, Akwambia kwamba wewe utakuwa ni mwenye kupata shafaa yake siku ya Kiyama, na utaondoka katika dunia kama hii hali ya kuwa ni shahidi, na moja kwa moja utakuwa ni katika watu wa peponi. Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri katika masiku ya shida yaliyoingia katika mji wa Madina, aliulizwa na mmoja katika watu wake, yani aliombwa kwamba bwana, maisha ni kama unavyoyaona, kumekuwa taabu, shida, je, naweza kuondoka? Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri akamrukia yule mtu akamwambia, waihak inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wewe wataka kuondoka, mimi nilimsikia Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie, akisema la yasbiru ahadun ala la'awaiha fayamuta illa kuntu lahu shafi'an au shahidan yawm alqiyamati idha kana muslima, hakuna yoyote atakayesubiri na maondo ya mji wa Madina, yani ni mitihani ya mji wa Madina, ila mtu kama yule, yani akafa kwa sababu ya mitihani ambayo ameipata katika mji wa Madina, basi ila mimi nitakuwa ni mwenye kumshufaia, ama atakuwa ni shahidi mtu kama huyo siku ya Kiyama, ama nitamtokezea ushahidi mwema siku ya Kiyama wakati itakapokuwa ameondoka duniani hali ya kuwa ni Muislamu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati ilipokuwa azungumza hadithi zinazozungumzia akhiru zaman, Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimdhihirishia mengi ambayo hawakuyapata mitume wengine. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiyazungumza yaliyopita, na akizungumza waqi' alioishi, na akizungumza mustakbal utakaokuja, future itakaokuja ila qiyam saa, kama khutba aliyoitoa baada ya kuswali alfajiri, akapanda mimbar akazungumza mpaka kukafika wakati wa dhuhuri, kukaadhiniwa, kukakimiwa, akaswalisha. Baada ya sala akapanda tena mimbar akakhutubu mpaka wakati wa alasiri. Alasiri kukaadhiniwa, kukakimiwa, akasalisha. Baada ya swala ya alasiri akapanda tena mimbar akazungumza mpaka magharibi. Watuambia wanaotuambia mfano wa kina Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari, katika khutba hiyo hakuacha lolote lililokuweko na lililoko na litakalokuwa, ila Bwana Mtume Muhammad alieleza. Hafidhaha man hafidhaha, aliyehifadhi aliyehifadhi, na wanasiha man nasiha. Mpaka katika walokuweko walikuwa pana baadhi ya watu wanashaka na nasaba zao, wakawainuka wakamwambia, ya Rasulullah, man abi, babangu mimi ni nani? Nitaka kujua. Ambaye babako wewe ni fulani. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuzungumza hadithi ambazo zilizungumza masala ya akhiru zaman, alisema yati ala nnasi zamanun yad'u ar-rajulu ibna ammihi wa qaribihi halumma ila ar-rakha, watu watajiwa na mwisho wa zama, yani karibu na kiyama, watu watafikwa na kipindi yad'u ar-rajulu ibna ammihi, mtu atakuwa akimwita mwana wa ammi yake, wa qaribihi, na mtu wake wa karibu, wakisisitizana, wakikaa pengine mitingi, wakizungumza, bwana yeye hapa hapa kaliki tena, kaunti hii ni bwana mambo yake mazito, ukifanya hili haliendi, ukienda kule wasubiriwa. Sasa bwana, waonaje tukatoka tukaenda nchi jirani, halumma ila raha, twende bwana katika raha bwana, twende katika mji mwingine tukatengeze maisha, ama twende bwana tushatengeza donge la kisawa sawa hili, twende tukale hapi na sisi katika miji ya starehe. Mtume asema watakuwa wakiambizana maneno kama hayo, halumma ila raha, halumma ila raha, lakini wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, mji wa Madina ni bora kwa wao lau wangelikuwa walijua hilo. Bimaana mtu kuliko kupoteza pesa zake na maisha yake na nguvu zake na nafasi yake kwenda sehemu nyingine zozote katika dunia kama hii ni kwa anasa mbalimbali, basi Mtume alayhi salatu wasalam akwambia almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, Madina ni bora kwa wao lao wangelikuwa walijua hilo. Lao mtu ajua kwamba Madina ni khairi kwake, basi hangelikimbilia katika sehemu nyingine yoyote, hangeliamua kwenda sehemu nyingine yoyote. Al-Imam Ibn Hajar katika kuieleza hili asema kwamba yote mawili yawezekana, aidha kwa masala ya al-iqama fil Madina ni khairun lahum liannaha haramu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa jiwarihi wa mahbatul wahyi wa manzilul barakati law kanu ya'lamun ma fi al-iqamati biha min al-fawaid ad-diniyya bil awaid al-ukhrawiyya allati yustahqaru dunaha ma yajidunahu min al-hudud al-ghaiba al-ajila bisabab al-iqamati fi ghayriha. Maelezo ya kwanza kwamba al-Imam Ibn Hajar asema hii al-madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, Madina ni bora kwa wao lao wangelikuwa wajua. Yaja katika masala ya al-iqama, kuketi kuishi katika mji wa Madina, kwa sababu wewe utakuwa waishi katika haram, haramu rasul, haram ya Bwana Mtume Muhammad, na utakuwa ukiishi katika jiwaru rasul, ni jirani na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Utakuwa ukiishi katika mahbatul wahi, sehemu palipoteremka wahi kwa wingi. Utakuwa ukiishi katika manzilul barakat, sehemu panapoteremka baraka kila sana wakati. Na kadhalika almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, si masala ya kwenda kuishi tu, hata kwenda kutembea kwa siku zile zako za holiday ambazo kwamba utazipata ikiwa njia zishafunguka na hakuna tatizo lolote, basi poteza pesa zako zote kuliko ni kwenda sehemu nyingine kuona mijumba mirefu mirefu na anasa tofauti tofauti ambazo kwingi zitakutia katika madhambi na ufukara na mateso na taabu na shida. Basi kimbia zako katika mji wa Madina, utakwenda kuishi katika raha na amani na baraka na kunawirisha moyo wako na roho yako. Na yote 9 10 ni kwamba wewe pale utakuwa uko na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Al-Madina katika maelezo ya ahadith za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliuombea baraka mji kama ule, na akawaombea wanaoishi katika mji kama ule wabarikiwe, kama ilivyothubutu katika Sahihi Muslim katika hadithi ya Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, Allahumma barik lana fi madinatina, Allahumma barik lana fi sa'ina, Allahumma barik lana fi muddina, Allahumma ij'al ma'al barakati barakataini walladhi nafsi biyadihi ma min al-madinati shi'bun wala naqbun illa alayhi malakani yahrusaniha hatta taqdamu ilayha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam akisema, e Mola, tubarikie sisi katika Madina yetu. Kule tu Bwana Mtume Muhammad kusema katika Madina yetu, basi ni fakhri tosha kwa mji kama hono. E Mola, tubarikie fi sa'ina, katika pishi yetu, kipimo cha chakula ama cha mizani. Allahumma barik lana fi muddina, tubarikie katika kibaba chetu. Allahumma ij'al ma'al barakati barakataini, E Mola, jalie pamoja na baraka hiyo ambayo unaiomba, basi jalie iwe mara mbili. Kwa hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam akisema, Allahumma ij'al ma fil madinati dhi'fai ma fi Makkah, jalia ule utukufu utakaokuweko katika mji wa Madina uwe ni mara mbili wa mji wa Makkah. Walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika kabdhi yake, hakuna sehemu yoyote katika mji wa Madina, kitotoro wala tundu wala njia, isipokuwa pana malaika ambao waulinda mji kama huno. Miongoni mwa fadhila za mji wa Madina ni kama tulivyosema kwamba tuzungumza mji wa Madina kwa jumla na tuzungumza msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hasa, ni kwamba ndani yake pana Masjidun Nabawi, Masjidur Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo ni mmoja kati ya misikiti mitatu inayofungiwa safari kwenda kutembelewa. Wakati mtu atakapokuwa ameweka nadhiri, basi aweza nadhiri yake kuitekeleza iwapo ni katika misikiti mingine ya kawaida, kwa sehemu nyingine akaweka badali, lakini isipokuwa sehemu tatu katika Hadithi ambayo ni maarufu, Mtume akisema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, hakufungwi safari illa katika misikiti mitatu: Almasjidi alharam, msikiti wa haram wa Makka, wa Masjidi Rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie, wal Masjidi al-Aqsa, na msikiti wa Aqsa. Na sala katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad ni ujira wake ni mudhaafa, umeongezewa, pana nyongeza ziada, kama ilivyothubutu katika Bukhari na Muslim katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wasalam akisema salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu, swala mtu kusali katika msikiti wangu hunu, yani Masjid an-Nabawi, ni bora kuliko mara elfu, yani ni bora mara elfu ya swala elfu katika misikiti mingine, illa al-Masjid al-Haram, isipokuwa msikiti wa Haram. Msikiti wa Haram huwa ni laki, swala moja kwa laki. Msikiti wa Bwana Mtume Muhammad ni swala moja kwa elfu. Msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukisimama kidogo hapa, ni msikiti ambao aliujenga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam baada ya kuingia ndani ya mji wa Madina, wakati alipokuwa ahama kutoka Makka aenda zake Madina wakati wa hijra. Mtume alayhi salatu wasalam aliujenga msikiti wake, na kabla ya kuujenga msikiti wake aliujenga msikiti wa Quba ama Qiba. Yani aliingia katika mji wa Madina, maeneo ya mji wa Madina ambako Qiba ni katika maeneo ya mji wa Madina, yuko ndani ya haram ya mji wa Madina, na akaingia siku ya Jumatatu, siku aliozawa, siku ambapo kulipatikana mazazi yake, siku ya Jumatatu katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, tarehe 12, yani tarehe na siku na mwezi wa mazazi yake ndio siku alioingia katika mji wa Madina. Akashukia Qiba kwa kasiri kafu ama kwa dhamma kafu, Quba ama Qiba, na akaishi sehemu hiyo siku Jumatatu ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ijumaa asubuhi akaamua kutoka kwenda zake ndani ya mji wa Madina. Qiba kukajengwa msikiti. Kabla ya kufika ndani ya mji wa Madina, hapa katikati kwa Bani Amir kukafika wakati wa Ijumaa, akaswalisha Ijumaa ya kwanza Mtume alayhi salatu wasalam. Pia kukajengwa al-Masjidul Jami', msikiti wa pili. Alipofika ndani ya mji wa Madina, kila mmoja atakashukie kwake, akawaambia da'u naqata fa innaha ma'mura, mwateni ngamia ameamrishwa. Ngamia akashukia katika nyumba ya Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari. Kwa kisa chake kirefu, ufupi wake ni kuwa Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari ni mmoja katika watu wa Madina, na alisoma Taurati na Injili mpaka zikamwelea, mpaka akawa ni mhubiri katika mahekalo ya Mayahudi. Katika jumla aliyosoma ni kwamba mtume wa akhiru zaman atahamia ndani ya mji wa Madina. Akasema basi mimi najenga nyumba yangu tabaka mbili, flat mbili, chini ground floor na first floor, yani ya kwanza na ya pili. Huyo mtume wa akhiru zaman ikiwa ameikuja katika mji wa Madina na mimi niko hai, basi nitamuomba ashukie kwangu. Kwa miaka zaidi ya 50 Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari amejiandaa kwa hali kama hiyo, na kama wanavyotuambia wa ala niyatikum turzaqun, kulingana na nia zenu basi Mwenyezi Mungu ndio huwaruzuku. Mtume alipowaambia da'u naqata fa innaha ma'mura, mwateni ngamia ameamrishwa. Ngamia akaenda akaenda mpaka akapiga goti katika nyumba ya Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari, ambapo kwa sasa ukifika nyumba yenyewe utapata alama yake katika tiles ambazo kwamba zimetiwa katika haram karibu na msikiti upande wa kibla, pale ambapo ukisimama ukiinua macho waona al-Qubbat al-Khadra mbele yako, utakuwa umekielekea kibula. Yani wewe umekielekea kibula, sio umeelekea kibla. Tofauti ya kuelekea kibla na kukielekea kibula ni lugha mbili tofauti, tuzielewe.
Basi katika maeneo yale ndipo palipokuweko nyumba ya Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari, wanavyotuambia ulama wa tarikh. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam akamwata tena ngamia, akaenda akapiga goti katika ardhi aliyojenga msikiti wake. Akauliza ardhi hii ya nani? Akaambiwa ni mayatima wawili wako chini ya nani, kwa bwana fulani. Akamtaka ambaye chukua bure, akamwambia la, nataka kununua. Akasikizana bei. Saidina Abubakar ni Siddiq akaenda akachukua kifurushi cha dirham akamletea Bwana Mtume Muhammad, akalipia ardhi kama ile ambapo ndipo alipojenga msikiti wake. Kwa hiyo mujarrad wa kuingia katika mji wa Madina na mujarrad wa safari ya hijra kumalizika, yani kukoma hapo, tayari kuna misikiti mitatu Bwana Mtume Muhammad alibuni. Hii ulama watuambia ikitufundisha, yatufundisha ya kuwa miongoni mwa mambo ya msingi ya watu kujijenga katika imani na kujijenga Kiislamu ni kupatikana sehemu za ibada, na sehemu za ibada zitakazowekwa zisiwe ni mfano wa wake wenda ama mfano wa wake wenza, yani msikiti huno wa uwania wivu msikiti mwingine, la, iwe msikiti lao ni moja. Msikiti wa Nabawi, mambo ambayo yatapitishwa pale ndiyo yanayopitishwa katika Almasjidul Jami', yanayopatikana katika Almasjidul Jami' ndiyo yanayopitishwa katika Masjidi Quba. Kadhalika iwe ni jengo ambalo gharama zake zitakuwa chache, lakini yanayopatikana ndani yake yatakuwa ni mengi. Kinyume na sisi leo, gharama za majengo ya misikiti yetu ni nyingi mno, lakini msikiti maskini ya Mungu hutumika kwa dakika chache kwa mambo machache, pamoja na kwa thawabu nyingi na hazikosekani, lakini ni kinyume, sivyo inavyotakiwa. Haliwezekani jengo la milioni 200, 300, milioni 50, milioni 20 liwe litatumika kwa siku mzima kwa dakika za kuhesabu. Swala ya alfajiri dakika 20 ipatie nusu saa, swala ya dhuhuri dakika 5, swala ya alasiri dakika 5, na swala ya magharibi dakika 3, swala ya isha dakika 5. Ukihesabu masaa mawili ama saa na nusu haifiki. Yani jengo la milioni, mamilioni ya mapesa yote hayo iwe itatumika katika kwa dakika chache kwa siku. La, tizama Almasjid an-Nabawi ulitumika kwa mambo gani? Almasjid an-Nabawi ni msikiti mtukufu na ni moja katika msikiti ambao umeupatia Madina kwa jumla ubora na utukufu. Kadhalika miongoni mwa fadhila za mji wa Madina ni kwamba ndani yake kupatikana Masjidi Quba, ambapo swala utakaoisali katika Masjidi Quba fadhila zake ni sawa na mtu anayetekeleza ibada ya umra. Zile fadhila ambazo kwamba zimenukuliwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya mtu anaopata wakati akifanya amali ya umra, basi hupatikana kwa mtu atakayekwenda kuswali rak'ataini katika Masjid Quba. Mtume alayhi salatu wasalam kwa hadithi ya Sahl ibn Hunayf radhiallahu anhu akisema Bwana Mtume Muhammad amesema, man kharaja hatta yatiya hadha almasjid, yani Masjid Quba, fayusalli fihi kana ka'adli umra, yoyote atakayetoka akaenda kukusudia msikiti wa Quba na akasali ndani yake rakaa mbili, basi huwa ni sawa na thawabu zake na kufanya amali ya umra. Ikutoshe kwamba ndani ya mji wa Madina katika Al-Masjid an-Nabawi pana Ar-Rawdatu Sharifa, lakini insha Allah taala baada ya kupata yaliyoko upande wa pili wa studio kama tunavyoashiriwa na ndugu yangu mwendeshaji kipindi Salim, tutarudi katika maelezo tuliyoyabakisha insha Allah taala.
Naam.
Naam, katika kueleza fadhila zinazopatikana katika mji wa Madina ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad na Masjid Quba, ndipo tulipokomea. Tukiendeleza tukataja Ar-Rawdatu Sharifa. Rawdha ni sehemu ambayo iko ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Ama kwa lugha nyingine, raudha ndio msikiti wa asili wa mji wa Madina, yani msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wa asili, ule wa kwanza uliojenga yeye. Kisha baada ya kujenga msikiti, pambizoni mwa msikiti wake upande wa kushoto ikiwa ulimelekea kibla, ndipo akajenga hujurat rooms za wake zake alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ule msikiti wa asili ndio raudha, na raudha ni sehemu katika pepo, ni pepo. Mtume alayhi salatu wasalam asema ma baina baiti wa minbari, na katika mapokezi mengine ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, baina ya kaburi langu na mimbari yangu, hii ni raudha, ni bustani katika mabustani ya pepo. Wa mimbari ala haudhi, na mimbari yangu pale ilipo basi mujue iko juu ya haudhi yangu. Pana haudh ya Bwana Mtume Muhammad, birika ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambapo atakayekunywa siku ya Kiyama katika birika hiyo, katika haudhi ya Bwana Mtume Muhammad, la yadhma'u ba'daha abada, hatoshikwa tena na kiu milele. Safi, yani meupe kuliko maziwa, yanukia kuliko miski, tamu kuliko asali, haina mfano wake. Na pana watu watanyweshwa na masahaba, pana watu watanyweshwa na Bwana Mtume Muhammad, pana watu wataona glasi tu imeinuka na huku wanyweshwa na hawajui ni nani wanaoneshwa, anayewanywesha ni nani. Watakapouliza wataambiwa wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amewaonyesha. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema wa mimbari ala haudhi, mimbari yangu yuko katika haudhi yangu. Rawdatun min riyadil janna. Hadithi hii ni ambayo yazungumza kwamba sehemu iliyoko baina ya kaburi la Bwana Mtume Muhammad ama nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na mimbari yake, ile sehemu ambayo iko katikati hapa ni raudha min riyadil janna. Hadithi hii ni yatuonyesha wazi kwamba sehemu kama hiyo pateremka rahma, sehemu kama hiyo atakayeingia amenali saada, sehemu kama hiyo atakayeingia moja kwa moja. Hata ulama wa fiqihi katika sharia asema lau utaapa wallahi niko peponi ama wallahi nimeingia peponi, basi kiapo chako kime kama kile hutokitolea kafara, bimaana kile kiapo ulichokiapa ni kiapo cha ukweli na ni kiapo cha kisawasawa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe asema ma baina baiti wa mimbari ama ma baina qabri wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Miongoni mwa fadhila za mji wa Madina, miongoni mwa fadhila za mji wa Madina ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alieleza sampuli za tende ambazo kwamba asili yake zapatikana Madina, tende ambazo kwamba zajulikana kwa jina la al-ajwa. Ajwa ni nau'un min tamri al-Madina, ni sampuli katika tende za mji wa Madina, ndogo nyeusi na ziko sampuli mbalimbali, yani ziko class mbalimbali. Pana zile ambazo kwamba za juu zaidi wahakadha, wenyewe wazijua vile namna walivyozigawanya. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa azungumza tende kama hizi al-ajwa, sikiliza vizuri, pengine yatakufaa wakati ukiitumia. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Sayyidina Sa'id ama hadithi ya Sayyidina Sa'ad radhiallahu anhu قال أسمى سيدنا سعد سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema man tasabbaha kulla yawmin sab'ata maratin ajwatan lam yadurruhu fi dhalika al-yawmi summun wala sihrun. Man tasabbaha, yoyote ambaye atavunda ite, bimaana chakula chake cha kwanza asubuhi kabla ya kula chochote, akaamka na tende saba ajwa, Akachukua tende saba za ajwa akala. Ikawa kila siku yakiamka asubuhi tembe saba za ajwa azila. Basi faida yake Mtume asema lam yadhurruhu fi dhalika al-yawm, halitomdhuru yeye katika siku hiyo sumun wala sihrun, sumu atakaopatiwa ama atakaokula, wala sihrun wala sihri wala uchawi atakaofanyiwa, haitompata. Tukimalizia sehemu hii ili tuende sehemu ya pili tupate kutoa masala, tupate kutoa nafasi ya masala, ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa maelezo marefu tukiyafupisha, ni kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema yoyote atakayekuwa aishi katika mji wa Madina aishi katika amani, ni hakuna baya lolote litakalomfikia atakayekuwa aishi katika mji wa Madina. Na lau kutatokea mtu ataka kupafanyia shari sehemu kama hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuyeyusha kama mtanga unavyoyeyuka wakati ukitoka katika maji, ama kama inavyoyeyuka risasi inavyowekwa juu ya moto. Mtume alayhi salatu wasalam akisema, man arada ahla almadinati bisu'in adhabahu Allahu kama yadhubu almilhu fil ma, yoyote ambaye atawatakia watu wa Madina ubaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuyeyusha mtu kama yule kama munyu unavyoyeyuka wakati ukitiwa katika maji, chumvi wakati ikitiwa katika maji namna inavyoyeyuka, basi ndivyo atakavyoyeyuka mtu kama yule. Wala yuridu ahadun ahla almadinati bisu'in illa adhabahu Allahu fi an-nar dhawba ar-risas ama dhawba ar-rasas au dhawba al-milhi fi al-ma. Katika mapokezi mengine Mtume akitumia lugha kama hiyo, na hakuna yoyote atakayewatakia ubaya watu wa Madina isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuyayusha katika moto myayuko wa risasi zile, au dhauba almilhi, ama myayuko wa munyu fil ma, wakati itakapokuwa imetiwa katika maji. Haya ni maelezo ambayo hayataki sherehe, yako wazi, pamoja na kuwa ulama kina al-Imam al-Qadhi Iyadh wameeleza kwa kirefu akitubia al-Imam al-Qadhi Iyadh, man arada ahla al-madinati bisu'in adhabahu Allahu fi an-nari dhawba ar-risas. Asema haya ni maelezo ambayo tarfa'u al-ishkal, yaondosha mushkil kabisa, ambapo hakuna maelezo zaidi ya hivi alivyoyazungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hakuna mapendeleo mengine yoyote ambayo utayachukua kwamba mapendeleo hapa makusudio ni hivi ukaleta tawili. La, la, la. Ni kwamba moja kwa moja wewe ukiwa na nia ya kuwatakia watu wa Madina shari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kibati chake hakina mtakaso. Utajipata wewe mumunyuka tu, utajipata nyumba yako imebomoka, mara yule wako amekufa, mara kile chako kimeharibika, hasa watambaliwa waja kwako wewe. Tadhubu dhauba almilhi, ama satadhubu dhauba arrisas fi nar, utakuwa wewe wayayuka kama risasi inavyoyayuka wakati ikiwekwa katika moto. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya kueleza fadhila za mji wa Madina kwa jumla. Sehemu yetu ya pili ambayo tumalizia nao kipindi na hatutoichukulia muda mrefu ni suala zima ambalo linazungumzwa na ulama baina ya Makka na Madina, wapi bora zaidi? Baina ya Makka na Madina, wapi bora zaidi? Hapa pana madhhabu mawili kwa masahaba na kwa tabiina na kwa ulama kwa jumla. Pana masahaba waliokuwa na misimamo ya kwamba Madina ni bora kuliko Makka, kama vile kulikuwa na masahaba wakisema Makka ni bora kuliko Madina. Na katika tabiina kadhalika wako ambao walisimama na misimamo ya kwamba Madina ni bora kuliko Makka, na wako waliosimama wakaeleza kwamba Makka ni bora kuliko Madina, na hakadha ndiyo kauli ya ulama. Na katika walioeleza hayo pia pana wale ambao walisimama kwa msimamo Ya kuwa Madina ni bora kuliko Makka ila katika masala ya sala katika msikiti wa Haram na Masjid an-Nabawi, lakini kwa sehemu nyingine zote yani wakaweka tafsiri katika maelezo yao. Hujja na dalili walizozitumia katika kueleza ya kuwa mji wa Madina ni bora kuliko mji wa Makka, tukieleza katika darasa hili tofauti ya maelezo kama haya ama maelezo ya ulama katika kuzungumza dalili za kwamba Madina ni bora kuliko Makka. Walitumia dalili ya kwanza wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa yuhama atoka katika mji wa Makka aenda katika mji wa Madina, akauelekea mji wa Makka, akauambia mji wa Makka, e Makka, innaki la ahabbu albiladi ilayya, wewe ni mji unaopendekeza zaidi kwangu mimi, kwa sababu mimi ndani yako ndipo nimezaliwa, ndani yako ndipo nimekulia, ndani yako ndipo nimetumilizwa, ndani yako ndio nimepata yote haya nilionayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kwamba mimi nakupenda zaidi na wewe wapendekeza zaidi kwangu mimi. E Mola, wanitoa katika mji unaopendekeza zaidi kwangu mimi, basi nakuomba ya Rabbi unipeleke katika mji unaopendekeza zaidi kwako wewe. Hapa chukua maelezo hadithi sahihi, Mtume alayhi salatu wasalam ayazungumza hayo. Makka yapendekeza zaidi kwangu mimi, ya Rabbi wanitoa katika mji hunu kwa vitimbi vao hao walivyovifanya, basi nakuomba ya Rabbi unakonipeleka nipeleke katika mji unaopendekeza zaidi kwako wewe. Ulama wakasema bila ya shaka kinachopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni bora mara zote kuliko kinachopendekeza kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni dalili ya kwanza, wakatuambia kwa jumla Madina ni bora kuliko Makka. Pili, wakatuambia iwapo kutazungumzwa kwamba ndani ya Makka pana Kaaba, pana Hajarul Aswad, basi haifiki fadhila yake Kaaba, wacha mji wote wa Makka, ile Kaaba yenyewe, al-Kaaba yenyewe na Hajarul Aswad na kile kilichoko pale, haifiki utukufu wake raudha ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameizungumza na sehemu alozikwa yeye, ambapo kwa itifaki ya ulama wote, si madhhab ya Ahlus Sunna wal Jamaa ama madhhab ya Ash-Shafi'i peke yake, kwa itifaki ya ulama wote, wale unaowajua ni wenye kupinga na wale unaowajua ni wenye kuunga, basi kwa itifaki ya kuwafikiana wote wasema sehemu palipozikwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni sehemu tukufu kuliko Kaaba, kuliko hata arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maelezo ya ulama, usije ukashtuka, mbona husa, si maelezo yangu, kafungua vitabu utayapata. Ikiwa kutazungumzwa kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yeye ndiye aliyesema ya kuwa sala katika msikiti wake ni mara 1000 ya msikiti mingine isipokuwa Masjidil Haram, basi jibu lake ni kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza haya kwa khusus, lakini walipozungumza kwa umum, kwa ujumla, alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al ma fil madinati dhi'fai ma fi Makkah, e Mola nakuomba ujalie yale yanayopatikana Madina iwe ni times 2, yani yanayopatikana Makkah, yani Madina iwe mara mbili. Ikiwa Makka kutapatikana mazao, basi Madina mazao yake katika makulima yake ya mara mbili kuliko Makka. Ikiwa Makka kutapatikana majumba marefu, basi Madina kupatikana majumba marefu zaidi mara mbili kuliko Makka. Ikiwa Makka kutapatikana vyakula vizuri, basi Madina kupatikane. Ikiwa Makka thawabu zake zitakuwa ni 100 ama ni laki, basi Madina iwe ni mara mbili. Hadithi hii yaingia katika maelezo yote. Katika jumla waliosimama ya kwamba Madina ni bora kuliko Makka ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika masahaba. Katika ulama jumla ya waliosimama na msimamo ya kwamba Madina ni bora kuliko Makka ni Sayyidina al-Hasan al-Basri katika kibaru tabi'in.
Katika jumla ya ulama waliosimama na misimamo hono ni Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Pana ulama wengi ambao wamesimama misimamo ya kwamba Madina ni bora mara zote kuliko mji wa Makkah. Na kama nilivyoeleza ya kuwa pana na wengine pia katika masahaba wakasimama kwamba Makkah ni bora kuliko Madina, kisha baada yake ni Madina, baada ya Madina ni Palestine Aqsa. Pamoja na kuwa kila jibu, kila hoja inayotolewa huwa ina jibu lake, walakini hii ni nukta ambayo nimependa tu kuigusia mwisho mwisho wa hii darasa ili tuelewe kwamba na haya pia ni maelezo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihudhurishe roho zetu na miili yetu katika mji kama hono. Mwenyezi Mungu asitunyime kwenda kuutembelea mji kama hono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuhitimisha umri wetu tukiwa katika mji kama hono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asizitoe roho zetu katika jiwar ya mji kama hono na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze mahaba ya kuupenda mji wa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituonyeshe sehemu nyingine yoyote katika dunia hii kuiona kwa kuwa ni bora kuliko Madina. Mwenyezi Mungu atutie katika kuielewa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, al-Madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Mwenyezi Mungu azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa idadi ya sala na salamu zake yeye Mola na za malaika na za viumbe wote. Kwa idadi ya sala zote hizo Mwenyezi Mungu tumuomba kwa saa kama hii na kwa siku kama hii ya leo na kwa masiku haya matukufu na kwa mwezi huu mtukufu. Mwenyezi Mungu afikishe sala zetu na salamu zetu kwa Bwana Mtume Muhammad, sala na salamu ambazo zitapokewa na yeye kwa mikono miwili zitatakabaliwa na mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala zitakuwa na ujira uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatanganye katika sala na salamu hizo ali zake na masahaba zake na wake zake na muhajirin na ansar na masahaba wote kwa jumla na waliowafuata baada ya wao kwa wema, na sisi Mwenyezi Mungu atutie chini yao sala na salamu ambazo zitakuwa ni sababu ya kufutia madhambi yetu, ya kustiriwa aibu zetu, ya kutakabaliwa haya tuliyoyafanya. Sala na salamu ambayo itakuwa ni sababu ya kupata baraka na kumiminika nuru ya ilmu katika vifua vyetu. Sala na salamu ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kutuwezesha kuweza kutabikisha tunayozungumza katika maisha yetu. Sala na salamu ambazo zitakuwa ni sababu kwa baraka zake kufunguliwa sisi katika mambo yetu, kufungukiwa katika mambo yetu. Mungu atufungulie milango ya kheri na atufungie milango ya shari, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto kwa baraka ya sala na salamu za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Allahumma salli wa sallim bi jami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bi kulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharra alf marra. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Narejesha usukani kwako Salim, ikiwa kuna masala basi tuweze kuulizana insha Allah taala kwa hii nusu saa iliyosalia.
Ndivyo anavyosema. Sema salamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema swali japo lipo nje ya mada lakini ni dharura. Anasema Eid natumai itakuwa siku ya Ijumaa. Wanazuoni wanasemaje kuswali kwake? Naam. Nadhani swali hili mara kwa mara huwa linakuja kwamba Eid iwe imeoana sanjari ya siku yenyewe siku ya Ijumaa. Je, kuna ulazima wa kuswali swala ya Ijumaa? Nadhani ndilo swali analouliza mwenzetu. Naam Sheikh.
Naam sana. Nadhani kama ulivyoeleza kwamba limejibiwa mara nyingi na limezungumzwa mara nyingi, na maelezo mafupi ambayo tutaweza kuyaeleza katika masala kama haya ni kwamba hadithi iko wazi kama alivyoieleza Alimamu Shafi'i kwamba ruhusa aliyoitoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa Eid ambayo imekutana na Ijumaa wasije kuswali, Mtume alitoa ruhusa kwa ahli al-awali, Wale watu wa vijijini mashambani ambao walikuwa wakishuka mjini wakija katika mji wa Madina kwa ajili ya kujumuika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika sala ya Eid.
Naam.
Mtume alayhi salatu wasalam kwa kujua kwamba wale kwanza toka hapo swala ya Ijumaa haiwapasi, pamoja na kuwa wakija wakiswali swala yao iko sahihi, Mtume akawaambia msijisumbue, mkenda zenu nyumbani kwenu kunywa chai na watu wenu na kutembeleana, msisumbuke tena mkataabika kurudi kuswali Ijumaa. Rakhasa li ahli alawali, Mtume aliwaruhusu watu wa vijijini ama watu wa mashambani wasije kuswali Ijumaa ambayo imekutana na Eid. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akamalizia hadithi akisema, wa inna la mujammi'un, sisi tutaswali ama sisi ni wenye kuswali. Kwa hivyo hadithi iko wazi na maelezo ya Imam Shafi'i aliyeweka wazi zaidi. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, pamoja na kufaradhia, pana ulama wengine wamesema kwamba swala ya Eid si sunna bali ni wajibu, lakini uwajibu wa swala ya Eid haiwi ni fardhi aini kwa swala ya Ijumaa. Sio kama tuelewana hapa. Kwa hivyo madamu hii ni faradhi kubwa, haitoweza kuondoshwa na faradhi ndogo. Kwa hivyo wale wanaoelezea watu ya kwamba Mtume ametoa ruhusa, kwa hivyo msije kuswali, ama wakafunga msikiti wakati wa Ijumaa, wawaelezea watu vile yalivyo na wabebe dhima kwa Mungu yale ambayo wao wayajua uhakika wa maneno. Hili la kwanza.
Naam.
La pili, utapata Mtume aliyeondosha yale kwa sababu gani? Kwa sababu ya raha tu na furaha ya Eid? La, bila shaka kulikuwa na uzito fulani ambao ulipatikana, Mtume akawaruhusu wale wenye uzito kama hono. Leo ndani ya mitaa yote iliyoko Mombasa hini utapata hakukosekani msikiti wa Ijumaa. Si Kisauni, si Changamwe, si Likoni, si Island yenyewe Mombasa kisiwani, utapata pana misikiti ya Ijumaa tele imejaa. Lipi ambalo litawatia watu dhiki waache kwenda kuswali Ijumaa kwa ajili ya ati wameswali Eid saa 1 ama 1:30? Iwe wameswali Eid inshallah taala saa 2 asubuhi, waende wakatembee inshallah taala, wachukue matembezi ya masaa 3 4, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, wao watembelea tu. Sasa 6:30, 6:15 warudi zao misikitini waende kuswali Ijumaa. Hakuna dharura ya kuacha Ijumaa kwa sababu ya swala ya Eid.
Nadhani limeeleweka hilo kwa ndugu yetu ambaye amepata kuuliza hilo swali. Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema kwamba swali nauliza, ni lazima utembelee mji wa Madina ndipo upate pepo Mwenyezi Mungu moja kwa moja?
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Hili ni swali la ndugu yetu auliza kwamba kuna ulazima, mathalan una uwezo, ni lazima?
Masala ya ulazima ya kwenda kuutembelea mji wa Madina, la, hakuna ulazima, walakin pana fadhila kubwa ya mtu ambaye amemiliki uwezo katika maisha yake ya hapa duniani, wakati ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha kuweza kuutembelea mji wa Madina, basi tumia uwezo wako uende ukautembelee mji kama hono. Utapata fadhila nyingi ambazo huwezi ukazipata sehemu nyingine yoyote katika dunia kama hili. Lakini eti kwa kuwa ni sharti wewe kuingia peponi uende ukautembelee mji wa Madina, la, si sharti ya wewe kuingia peponi kwenda kuutembelea mji wa Madina.
Nadhani pia huyo swali lake limejibiwa. Radio Rahma, hello.
Halo.
Naam.
Nilikuwa nauliza tueleze kidogo historia ya Masjid Hijaba.
Masjid
Masjid Hijaba.
Hijaba. Hai. Naam Sheikh, nataka tarehe kidogo mwenzetu ya Masjid Hijaba, lakini kabla hatuja mjibu huyo tumpokee mwenzetu hapa Radio Rahma. Hello.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi.
Al-Ghurama Jengo Liberty.
Naam Al-Ghurab.
Shaabud.
Marhaba.
Shaabud.
Ashaitika marhaba.
Nakusikia.
Simsikii mimi, najua nataka nimuulize swali kabla hii simu haijakatika, anijibu bado nikiwa katika hewa.
Aboud.
Sasa hilo halitowezekana ndugu yangu, uliza swali ujibiwe.
Haya basi, wacha nimuelezee Sheikh Aboud. Sheikh Aboud, nakusikia maelezo yako, umezungumza, umefafanua baina ya Maka na Madina wapi ni bora, ukatoa masahaba walisema kwamba bora ni Madina, lakini wewe katika imani yako nimekudadisi kama ambavyo umeona ubora ni sana Madina kuliko Maka.
Naam. Naam.
Lakini sasa Sheikh Aboud, mimi nasema hivi, jumuiya ya maulama wanavyuoni wakubwa wanasema Maka ni bora kuliko Madina. Kwa sababu gani? Wanatoa sababu tano zaidi. Mimi nitakupa hizo tano.
Aha.
Sababu ya kwanza sema watu wanahiji Maka, hawahiji Madina. Hiyo ni ubora moja.
Aha.
Sababu ya pili, anayeswali Maka anapata thawabu ya 100,000. Anayeswali Madina anapata thawabu ya mwezi nini ya 1000.
1000.
Unaona tofauti ya swala hapa, ibada nini malipo yake. Alafu ubora wa Maka, sisi watu wote ulimwenguni swala zao wanaelekea Al-Kaaba iko Maka. Unaona Sheikh Aboud, hizi ni zile ubora wanavyona wanasema Maka ni bora kuliko Madina.
Aha. Aha.
Sasa mimi nataka Aboud uniambie mimi Al-Ghurabu, unipe sababu tano ya Madina ubora wake ni kuliko Maka. Unipe tu sababu tano za Madina ubora wake kuliko Maka, kwa sababu Mtume aliishi Maka miaka 13, Madina aliishi miaka 10.
Naam.
Sheikh Aboud,
Aha.
Nakusikia.
Tukupate, endelea.
ndio sasa nataka Sheikh Aboud aziandika hizo,
Nakusikia Al-Ghurab.
alafu ubora wanavyona.
Haya. Nadhani Sheikh.
Ningelikuwa na namba yake ningelimsambazia ili apate kuendelea kuzungumza.
Naam.
Al-Ghurab mashallah akizungumza, akiuliza, nataka niwafahamishe kitu kimoja wanaosikiliza, msimfahamu kwamba ni mpinzani, bal amezungukwa na wapinzani.
Aha.
Sasa yeye huuliza haya yote kuwaulizia wale waliomzunguka.
Kwamba kwani hawawezi uliza wao ama wao waulizia kwa niaba yake.
Aiwa, ala, yani yeye ayauliza kusudi ili wale wayapate haya. Sasa yeye hujifanya ni mpinzani kusudi, lakini hakikati al-amri Al-Ghurab si mpinzani.
Sawa sawa, tuanze na swali la kwanza. Dada yetu tarehe fupi tu Sheikh.
Masjidul Ijaba. Masjidul Ijaba ni mmoja katika misikiti ambayo iko ndani ya mji wa Madina.
Naam.
Baada ya misikiti mitatu ambayo nimeieleza, Masjid Quba na Masjidul Jami' na Masjidun Nabawi, baada ya hapo kulipatikana misikiti mingi, miongoni mwao ni Masjidul Ijaba. Na Masjidul Ijaba ama kwa jina lingine Masjid Bani Muawiya, ama kwa jina lingine Masjidul Mubahala, ni moja katika misikiti ambayo iko ndani ya mji wa Madina. Napo ni sehemu ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliamua kujitokeza kuapizana na wale Nasara na jirani. Nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala adh-dhalimin. Kwa hivyo Masjid al-Ijaba ni msikiti ambao kwamba uko katika mji wa Madina, na msikiti huu una tarehe ndefu, msikiti ambao una tarehe ndefu sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliomba mambo matatu katika msikiti huno, ndio asili ya kuitwa Masjidul Ijaba. Ni fa'utiya ithnataini wa mana'ahu wahidun, yani Mwenyezi Mungu akampatia mawili aliyoyaomba, kati ya matatu moja hakumpatia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La kwanza alimuomba alla yuhlika ummatahu ju'an wala yudhhir alaihim aduwan fa'utiyaha. Kwanza aliomba Mungu Mwenyezi Mungu asiuangamize ummati wake kwa njaa na wala asimpe adui nguvu juu yao. Mwenyezi Mungu akampatia haya mawili. Wasalahu alla yaj'ala ba'sahum bainahum famana'aha. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad aliomba kwamba Mwenyezi Mungu asijalie kwamba yani kusiingie vita kati ya wao kwa wao. Hilo Mwenyezi Mungu hakumjibu. Na mapokezi ni mengi, haya ni katika mapokezi niliyoeleza, walakin aliyetaka kuuliza, aliyeuliza ataka tarehe fupi ya Masjidul Ijaba, maelezo mafupi ni hayo, wa ila itakuwa masala marefu, itakuwa darasa nyingine hii.
Naam.
Tukirudi katika masala ya Al-Ghurab,
Naam.
masala ya Al-Ghurab swala lake ni moja tu, Yeye asema amedadisi imani yangu
Maelezo yako. Naam.
akanipata imani yangu alivyozungumza kwamba nimedadisi imani yako, nimekuona kwamba wewe waona mji wa Madina ni bora kuliko mji wa Maka.
Aha.
Na mtu aweza kudadisiwa na ukamjaji mtu kwa dhahiri, japokuwa batin ya mtu huwezi kuijua.
Naam.
Na Bwana Mtume Muhammad alizungumza, nahnu nahkumu bidhawahir wallahu yatawalla sarair, Mwenyezi Mungu ndiye anayehukumu dhahir, yani sisi tuhukumu dhahir, Mwenyezi Mungu ahukumu batin. Yani siri na ndani yetu sisi hakuna anayejua isipokuwa ni sisi wenyewe kujijua nafsi zetu na Mungu wetu aliyetuumba. Al-Ghuraba sema kwa ijma'i ya ulama wengi wasema Makka ni bora kuliko Madina. Hoja ya kwanza wanaoizungumza ni kwamba Makka ndipo panapohijiwa, Madina hapa tekelezwi nini? Hija, sio?
Naam.
Hoja hii ni kwanza Al-Ghurabi imevundwa na ulama. Hizo fadhila za haji mtu aweza akazipata hata akiwa ndani ya Mombasa, watakuwa ndani ya Madina. Hizo fadhila za haji mtu aweza akazipata hata akiwa ndani ya Mombasa, ikiwa hana uwezo wa kwenda aweza akapata hizo fadhila za haji hata akiwa ndani ya mji wa Mombasa. Na mapokezi yako mengi sahihi. Mmoja wapo Mtume Muhammad asema atakayeswali alfajiri kwa jamaa kisha akaketi akamtaja Mungu katika msala wake ule alioswali, sawa iwe ni msikitini, sawa iwe ni mwanamke nyumbani kwako, yani umeketi katika msala mpaka jua likachomoza, ukasali rak'ataini sunnat al-ishraq, Mtume asema huyo ana fadhila za haji na umra, tena tama tama tama, ana fadhila za hija na umra zilotimia zilotimia zilotimia. Kwa hivyo ikiwa utatoa hoja ya kwamba Makka ni bora kuliko Madina kwa sababu Makka ndipo panapotekelezwa ibada ya haji, basi elewa ya kuwa Makka ibada ya haji hupatikana thawabu zake hata mtu ikiwa hakuwahi kwenda kwa kukosa uwezo. Sijui hoja ya pili ametoa hoja gani?
Hoja ya pili amesema kwamba ndio sehemu tunapoelekea kibla.
Naam, ndipo sehemu tunapoelekea kibla. Hoja hii ni pia imejibiwa na ulama wakisema ikiwa Kaaba ni qiblatal ajsami, basi Madina ni qiblatal arwah, kwamba Makka ikiwa ni qibla ya miili, miili yetu tuelekeza wapi?
Maka.
Makka, lakini roho zetu tuzielekeza Madina. Maana yake ni kwamba Makka tuelekea kwa miili yetu, lakini ndani ya roho zetu mafundisho tunayoyatumia twayafuata mafundisho na mapenzi twaelekeza kwa aliyeko katika mji wa Madina, nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kama wanavyotuambia ulama, al-Kaabatu ni qiblatul ajsam na an-nabiyyu ama al-Madina ni qiblatul arwah. Makka ni qibla cha miili ya Waislamu, Madina ni kibula cha roho za Waislamu. Kama vile unavyosema kwamba babako ni babako aliyekuzaa kimwili, mwalimu wako ni babako
Tabia.
wa kitabia, wa kiroho. Si ndivyo unavyosema Salim?
Ndivyo Sheikh.
Aiwa. Kwa hivyo sasa baina ya aliye kulea kiroho na kitabia, yani baba wa roho na tabia, na baba wa mwili aliyekuleta duniani, pasi na shaka wa kiroho na wa tabia utampata apatiwa kipawa mbele zaidi. Na ndio Alimamu Ali akasema, ana abdu man allamani harfan wahid, mimi ni mtumwa, ni mtumwa kwa mtu ambaye kwamba amenifundisha harfu moja tu. Inshaa ba'ani wa inshaa istaraqani wa inshaa tarakani, akitaka atanifanya mtumwa na akitaka ataniuza na akitaka ataniacha huru. Alustadhu abu ruhi wa sullamu najati wa tariqu saadati, yani mwalimu ni baba wa roho yangu na ndiye ngazi njia ya kusuudika kwangu, ndiyo ngazi njia ya kuokoka kwangu na ndiyo njia ya kusuudika kwangu. Hoja yake ya pili,
Hoja nyingine ni kwamba fadhila za swala.
Fadhila za swala katika mji wa Makka. Al-Ghuraba asema hadithi iliyokuwa sahihi ni kwamba huwa ni mara laki kuliko sehemu nyingine zote.
Hoja hii ni imejibiwa na ulama. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa hadithi akisema, Allahumma ij'al ma fil madinati dhi'fai ma fi Makkah, e Mola jaalie yaliyoko katika mji wa Madina iwe ni mara mbili yaliyoko katika mji wa Makkah. Si kama tuelewana? Na kadhalika hili nilieleza hapo mwanzo ya kwamba ulama wanapozungumza kwa umum, kwa jumla, wasema Madina ni bora kuliko Makkah, wale waliochukua msimamo hono, na kadhalika wapambanua kati ya fadhila za swala, wakisema swala Makkah, msikiti wa Makkah ni bora kuliko msikiti wa Madina. Lakini kwa upande wa jumla wakisema kwamba Madina kwa jumla ni bora, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad asema Allahumma ij'al ma fil madinati dhi'fai ma fi Makkah, e Mola jaalia yaliyoko katika mji wa Madina ni mara mbili kuliko katika mji wa Makkah. Hoja ngapi hiyo?
Hoja ya nne.
Ya tano, sijui ikumbuka.
Hakutaja tano, simu imekatika.
Simu ikatika. Maskini.
Ingawaje ameuliza kwamba je, waweza kutoa hoja kando na hizo aya zilizozitoa yeye kuonesha kwamba alichelewa.
Naam. Nadhani alichelewa yeye kusikiliza.
Naam.
Nilieleza kwamba waliochukua misimamo, mfano wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, mfano wa al-Imam al-Ghazali na wengineo katika ulama na katika masahaba waliochukua msimamo ya kwamba Madina ni bora kuliko Makkah, walieleza hoja ya kwanza. Nilizungumza ya kwamba wasema kuwa Bwana Mtume Muhammad alipokuwa ahama kutoka Makkah kwenda Madina, alimwambia Mwenyezi Mungu, umenitoa katika mji unaopendekeza zaidi kwangu mimi. Tumeshika hapo? Kwa hivyo nakuomba e Mola wangu unipeleke katika mji unaopendekeza zaidi kwako wewe. Mungu alimpeleka wapi?
Madina
Madina. Kwa hivyo jibu ni kwamba Madina yapendekeza zaidi kwa nani?
kwa Allah.
Kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkah yapendekeza zaidi kwa Mtume. Suala wanalouliza hapa kwamba je, kinachopendekeza zaidi kwa Mungu na kinachopendekeza zaidi kwa Mtume kipi bora?
Bila shaka kinachopendekeza kwa Allah.
Tayib.
Haya.
Nafikiri tosha hiyo.
Utakuwa mjibu Sheikh.
Sasa Al-Ghurab, hao wapinzani wanaokutuma, hebu nenda kuwafuate. Kweli Mtume mwanzo aliyasema haya kwamba e Mola nipeleke katika, yani umenitoa sehemu panapopendekeza zaidi kwangu mimi na kuomba unipeleke sehemu panapopendekeza zaidi kwako wewe. Waulize mwanzo hili ni kweli ama ni porojo tu hizi za maelezo ya ulama? Haya hakuna.